Furaha kubwa kumaliza mwaka vizuri na pia kupata pointi tatu zenye zinatutuma tunabaki kwenye tulikuwa, na naamini kama ni zenye tumedeserve. Tumecheza, hatukucheza vizuri wakati wote, lakini kuna wakati tulicheza vizuri na naamini kama tumedeserve hizo pointi tatu. Hata tulikuwa na wachezaji wengi walikuwa wanakosekana juu ya afya or injuries, lakini kitu kikubwa cha leo ni pointi tatu.
Kocha, tunashuhudia Stephane Aziz Ki akifunga moja ya magoli mazuri sana katika mchezo wa leo, goli la faulo moja kwa moja, na hii sio kwa mara ya kwanza tunashuhudia Stephane Aziz akifanya hivi. Ni maelekezo ya benchi la ufundi au ni kipawa tu cha mchezaji ambacho iko nacho?
Nikizani kitu cha kwanza ni kipaji cha mchezaji. Tusiendi tukaenda mbele tukajiamini sisi wakocha tumefanya hivi tumefanya hivi. Lakini kitu kikubwa ni tunampa njia ya ku practice kila tukimaliza mazoezi. Yeye anaenda mwenyewe anapiga kaombo 15, 20, 25 kwenye different positions juu a master ile skills, lakini mwanzo ni skills ya kwake, ni technique ya kwake. Sisi tunampa tu muda na maelekezo madogo madogo na kumpa muda wa kufanya, na ni kitu chenye anafanya kila siku mazoezi, na akimaliza mazoezi anapiga 15, 20. Sio kitu cha kusema kama ni kitu anabahatisha.
Kocha, muda mwingi leo mlionekana kukaa benchi wewe pamoja na kocha mkuu, tofauti na michezo mingine, kwa maana mmoja anasimama na kutoa maelekezo. Mchezo ulikuwa mwepesi sana kiasi cha kwamba mkaona haina haja ya kutoa maelekezo.
Hapa sio kusema kama mchezo ulikuwa mwepesi. Mchezo kwa haukuwa mwepesi. Hata leo tunaamini kama ilikuwa moja ya mechi ngumu zenye tumecheza kwenye hii season, lakini kuna wakati unaona kama maelekezo yenye tumetoa mbele, wachezaji wanajua kitu gani cha kufanya kwenye moment zenye ziko different. Leo palikuwa joto kali, tulikuwa tunawaambia kama hatuwezi kwenda mbele tutulie, tuna technique kubwa sisi wote, tutembeze mpira, wenyewe tunacheza nao watachoka sana, saa tutapata njia za kwenda mbele. Juu hauwezi ukacheza kwenye ile speed ile ile katika dakika 90.
Mwalimu, coming next ni Mapinduzi Cup, ni moja ya makombe ambayo mliweza kuyapoteza msimu uliopita. Matarajio kwa wanayanga ni kuchukua makombe yote pamoja na Mapinduzi Cup. Vipi benchi la ufundi pamoja na wachezaji, mmechukuliaje uzito wa kombe hili ambalo linakaribia kuanza hivi karibuni?
Kila kombe lenye tunacheza tunalikamatia kwa uzito mkubwa. Tunaenda kukaa na wachezaji tupange juu kuna wachezaji wenye wamecheza tokea season inaanza. Tumecheza mechi mingi za Afrika, za ndani. Kuna wachezaji watapewa likizo, wengine wataenda kucheza Mapinduzi, lakini wowote mwenye ataenda ataenda kwa ile ile njia ya kutafuta ushindi na kutafuta kombe.